Anataka zile information za kusaidia ufalme wake uendelee mbele ambazo huwa anazipata kwa Bwana, anataka azipate kwa mganga, kwa mchawi. Nataka kila mtu anisikilize. Sio kila mtu anayekwambia mambo yajayo kwa usahihi yule ni mtu wa Mungu. Unaweza kuwa na mtu akakwambia mambo yajayo kwa usahihi na kwa uhakika, lakini bado sio mtu wa Mungu. Kwa sababu taarifa zile zile ambazo Yehova angezitoa kwa Sauli, Sauli anakwenda kuzitafuta kwa mganga na atazipata. Unanielewa? So being accurate in prophecy, in fortune telling does not mean God is with you. Si kama unanielewa? Yaani kuwa msahihi kwenye mambo ya kuona yajayo haimaanishi Mungu ana wewe. Waganga wanaona, wachawi wanaona, wasoma nyota wanaona, mamajusi wa mashariki waliona. Unaona nini na utakitumiaje? Hiyo ndiyo ya maana sana. Ninaona kesho yako inang'aa kama almasi. Mstari wa 30, mstari wa 8. Basi akavaa mavazi, akajigeuza mavazi mengine, akaenda na watu wawili pamoja naye, wakamfikia yule mwanamke usiku. Tafadhali nibashirie kwa utambuzi, unipandishie yeye nitakayemtaja. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli. Kumbuka anaongea na Sauli. Alivyofanya Sauli. Angalia, unajua alivyofanya Sauli. Ehe. Jinsi alivyowakatilia mbali. Neno kuwakatilia mbali ni kuwaua hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona sasa unanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Sema wachawi wote wameshakula visu, hawapo, na aliyewaua ni Sauli. Waganga wote hawapo, wasoma nyota hawapo, wasihiri hawapo. Na wewe unaniambia tena niingie kwenye hilo hilo nije nikamatwe, nikikamatwa na bashiria mtu nitauawa. Asijue kwamba anayesema naye ndiye aliyewaua. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukazungumza na muuaji bila wewe kujua. Hicho ni kipande cha kufahamu. Uwe makini unapozungumza, usije ukakuta unatoa information kwa anayekusumbua ndio unamuelezea. Mungu akufungue macho kwa jina la Yesu. Mwambia usiogope. Waona nini? Wakati yule mwanamke mchawi ameshawasiliana na Samueli. Sasa nataka nikwambie, unapokwenda kwa wachawi wana mawasiliano ya ndani yanayowaambia huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa hiyo kuwa na nabii akakwambia unaishi Sinza sio issue. Unanielewa eh? Kuwa na nabii akakwambia unaishi Gongo la Mboto sio issue. Kwa sababu wachawi wana mawasiliano ndani kwa ndani yenye uwezo wa kuambia kwamba huyo ni fulani. Cha maana sana ni matunda ya kazi. Cha maana sana ni maneno ya kazi. Mtawatambua kwa matunda yao. Hebu sema mtawatambua kwa matunda yao. Piga kelele haleluya.